Kijana aliyefahamika kwa majina ya Peter Simon, miaka 25, mkazi wa mtaa wa Mkoani, halmashauri ya mji Geita, mkoani Geita, amefariki dunia ghafla wakati akishirikiana na wenzake katika kuchimba kaburi la marehemu Bi Elizabeth Kalamu, mkazi wa eneo la Mkoani. Akizungumza mmoja wa mashuhuda waliokuwepo katika eneo la tukio aliyefahamika kwa jina la Bwana Pasco Charles, ambaye pia walikuwa wakishirikiana katika kuchimba kaburi hilo, amesema ulifika muda wa kupumzika kijana huyo, ndipo aliambiwa atoke. Kabla hajatoka ndani ya kaburi hilo alianguka chini na kufariki dunia.
Kwa kweli siku ya leo tuna huzuni sana. Umetokea msiba wa bibi yetu mtaani hapa. Kama kawaida tukawa tumeenda kuchimba. Wakati tumefika pale tumeanza kuchimba, kijana mwenzetu mmoja alikuwa mzima kabisa, na huyo kijana anaishi naye mji mmoja. Unaona? Baadaye yule kijana akaingia kuchimba. Alipoingia kuchimba, akachimba kwa muda mfupi sana, kama kawaida tunavyopokezanaga majembe. Yule kijana alivyoambiwa tu kwamba tokamo na wewe, yule kijana ghafla kama vile kuna kitu kimemshika, akaishiwa nguvu kwa haraka. Tuliokuwa pale tukajua labda huyo kijana nani na tatizo la kifafa, tukamtoa tukamweka nje kidogo kwa pembeni. Huo muda bado tukaanza kuambizana bana, tuendelee, huenda huyo ana tatizo la nini la kifafa. Kwa dakika kadhaa tu, yaani kama dakika moja hivi, yule kijana kwenda kumwangalia kashabadilika. Wakafika kwa muda tena mfupi, tukapata tena simu nyingine kwamba kuna mdada na yeye hapa ametokea tatizo lile lile, japo yeye kuna utofauti wa kuosha hospitali kidogo na unafuu. Sasa tukashindwa kuelewa kinachoendelea ni kipi. Sasa kwa baadaye tumepeleka mwili, ndio hivyo tumerudi hapa, kila mtu haelewi kinachoendelea ni kipi na tunafanya kipi. Yule kijana kwanza namfahamu kwa muda fulani, japo ni mrefu kidogo, hakuwa na tatizo lolote. Na hata leo asubuhi mimi nimepishana naye, mimi natoka nyumbani anaenda nyumbani, akaniambia somo vipi? Nikamwambia shwari, tukaachana hivyo. Mtu mzima, yani ni mzima kwa afya, ni mzima. Alafu kwa swala la ndoa, nadhani kama ana miezi miwili ameoa. Maana kipindi cha nyuma alikuwa anafanya kazi kwa mtu mwingine, amejitegemea, akaanza kazi nyingine ndo akapata mke. Unaona? Kwa hiyo ana muda mfupi tu ameoa.
Nimefika hapa kushiriki msiba ambao ulikuwa ni wa bibi jirani yetu ambaye alifariki. Alipata tu shida ya stroke kwa muda wa miezi kadhaa alikuwemo ndani. Kwa baada ya kupata huduma kidogo kulingana na maisha magumu, akawa anaugulia ndani. Sasa jana wakati nilikuwa nimetoka kanisani, nimefika nyumbani, mwanaye aliyekuwa anamuuguza akaja akafika akaniambia anakuita mwana Kalamu. Mbona kama nimechoka kidogo, lakini nikasema hapana, ngoja nimtazame yule bibi, kama afya yake ni mbaya tumkimbize hospitali. Kwa hiyo nikawa nimechukua pale hela kwamba tukikuta hali ni mbaya wamkimbize hospitali. Hivyo nimeingia ndani kuita, haitiki. Kitendo cha kumfunika nikamwambia mama, mbona mama yako ameshafariki muda mrefu? Ina maana umri huu kweli hujajua mama amefariki. Basi nikawa nimemtengeneza pale, nikawataarifu majirani na yeye akaweza kuwapigia ndugu zake simu, jamani, mama huku kafariki. Basi tumeendelea. Leo tukiwa hapa asubuhi tunaandaa chai, vijana wamepita wanaenda makaburini wakiwa na afya njema wote. Baada ya muda mfupi amefika katibu wa maafa na kijana mwingine akamwambia, basi kwa sababu nyinyi mmetoka kule, hebu naweni mpate chai. Wakasema hapana, si muda wa chai tena. Kinachoendelea kule mwenzetu amedondoka na amefariki. Nikamwambia hapana, acheni. Nani amemwambia kwamba amefariki? Kwani kuna daktari pale? Akasema jamani, kwani sisi ni watu wazima, tunajua mtu anayefariki anakuwaje, kafa. Basi sasa tukawa katika taharuki, inakuwaje? Wakati tuko pale, kuna binti ambaye tulikuwa tunasaidiana kazi. Sasa mwenzake akamwambiaje, mtoto analia pale nyumbani. Kaambia basi chukua ndoo, kampatie mwenzako, wewe kanyonyeshe mtoto. Kitendo cha kufika pale kumchukua mtoto na kunyonyesha, kifua kikabana, akapoteza fahamu. Kwa hiyo kumbe tungekuwa huku wote, ina maana leo tungekuwa na marehemu watatu. Mtoto wangu ni waage, nina hali mbaya. Tufanyeje? Mume wake hayupo. Majirani jamani, tuchange hela. Sasa kama wamama huwa tuna vihela vyetu ambavyo tunachangishana kwa huduma ya kwanza. Nikamwambia jamani, leteni hizo hela, kimbilieni bajaji. Kwa hiyo kamchukua tukamweka kwenye bajaji mpaka sasa tumempeleka kituo cha Nyankumbu kwa ajili ya kuendelea na huduma. Nimefanya utafiti, wanasema baada ya kufika pale kwa kweli amepata huduma za haraka na anaendelea vizuri.
Dr. Thomas Mafulu Ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji Geita amethibitisha kifo hicho, huku akisema kijana huyo alikumbwa na shambulio la moyo lililopelekea kupoteza maisha.
Mwenzetu alikumbwa na shambulio la moyo, kitaalamu linaitwa heart attack, ambayo inaweza ikapelekea mtu akapoteza maisha kama akiwa mbali na wataalamu ambao wanaweza wakamsaidia. Tunashauriwa tukipata na hiyo hali, maana dalili zake kubwa inatokea ghafla, mtu anapata maumivu makali ya kifua, na sasa upande wa kushoto yanakuwa yanaambatana na kifua kubana. Kwa hiyo inaweza ikapelekea akashindwa kufanya chochote. Tunashauriwa ukipata hiyo hali, inapaswa ujilazimishe kujikoholesha. Kujikoholesha inaweza ikasaidia kurudisha kwenye hali yako ya kawaida, kujikoholesha kwa nguvu ili kuweza kushtua moyo uweze kuepukana na hiyo shambulio, mwisho wa siku kuendelea na maisha yako ya kawaida. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukafanya assumption kwamba labda marehemu kingine kimesababisha mpaka kupoteza mauti, labda alikuwa na historia ya kifafa pengine, labda kwa jinsi alivyoanguka, labda aliangukia mfumo wa aliangukia pua, kwa hiyo ikasababisha kushindwa kupumua, ikapelekea mpaka kupatwa na mauti. Kwa hiyo kuna sababu nyingine nyingi za kitaalamu ambazo zinaweza zikaelezea mtu kupata kifo cha ghafla kama hicho.